Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi katika siku ya kwanza ya ziara yake mkoani Mwanza anakutana na viongozi wa halmashauri ya wilaya Misungwi na kupewa taarifa ya migogoro ya ardhi na jitihada zinazofanyika kutatua migogoro hiyo.
Lakini mgogoro wa Bukumbi ambao mkuu wa mkoa yanaendelea kuwa nao. Lakini pia kuna mgogoro wa kanisa pamoja na wananchi wa Bukumbi ambapo tayari na wenyewe wananchi iliamriwa waachiwe lile eneo, kwa hiyo na mgogoro umekwisha kwisha.
Kwa tunaamini ya kwamba wizara yako ikisaidia watu wetu wa ardhi zile fedha, hata zile fedha, tunashukuru wizara imetupa fedha zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya kuendeleza maeneo yale, lakini tungefurahi zaidi wangeongezea zaidi ile eneo zili likapangika vizuri.
Hata hivyo, Waziri Lukuvi amezitaka halmashauri kuwekeza katika kupanga matumizi bora ya ardhi hususan katika maeneo ya miradi ya kimkakati badala ya kuwekeza katika kupima viwanja vingi na kuvimilikisha bila ya kuzingatia mipango ya baadaye.
Lazima mjiongeze, hilo eneo lazima lipangwe. Kabla mjafikia kupangwa, lazima muwe na ndoto ya kufikiri mnapanga nini na mzuie maendelezo yoyote. Sasa hivi wajanja wametoka Dar es Salaam wanakuja kununua maeneo pale.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametembelea daraja la JPM eneo la Kigongo Busisi na bandari ya nchi kavu ya Fela ambako kunajengwa kituo kikubwa cha reli ya SGR na kuagiza halmashauri kupanga matumizi bora ya ardhi katika maeneo hayo.
Kwa hiyo tunataka na tumeanza, tunataka tupange maeneo yote ambayo yanapitiwa na miradi mikubwa. Tunaanza na SGR, lakini leo nimekuja kukagua hapo, ndio maana tumewaletea na hizo 300. Tunataka tuwe na satellite city pale Kigongo. Yaani mtu atoke Mwanza aseme na kwenda kwenye mji wa Kigongo.
Afisa ardhi na mali asili Misungwi Frederick Nyoka amesema taratibu za kupima maeneo zimekwisha anza baada ya kupokea shilingi milioni 300 kutoka serikali kuu.
Haya hapa ili kuyapanga vizuri hatuwezi kufanya upimaji shirikishi. Tukisema upimaji shirikishi watu tutaenda kuacha kama walivyo. Kwa hiyo tuangalie jinsi sasa ya kuondoa wengine na wachache wabakie, lakini tuwe na plot safi. Kwa hiyo ndio mpango wetu ulikuwa hivyo. Kwa zile milioni 300 tulizopata, tumeanzia upande wa kule ambako kuna watu ambao tutaondoa kabisa kwa maana kulipa fidia.
Regina Ndesika, TBC, Mwanza.